Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, unamkumbuka Robertinho Oliveira? Huyo alikuwa ni kocha wa Simba Sports ambaye alifukuzwa na baadaye akawa ameletwa kocha hivi sasa Abdelhak Benchikha. Kumbe mara baada ya kuwa kocha huyo ameondoka, bado alikuwa anaendelea kufuatilia Simba Sports, namna ambavyo inakuwa inaendelea, namna ambavyo inakuwa inacheza michuano yake ya kitaifa na kimataifa, na kuona changamoto bado ni zipi ambazo bado zipo ndani ya Simba Sports. Na amekuja ametoa neno kocha Robertinho Oliveira. Sasa kabla sijakwambia ni kipi ambacho amekisema kwenda kwa Simba Sports, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe. Kama bado hujafanya hivyo, kwa kweli itasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu hiyo ambayo ndio itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Ni Sparks ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa mara baada ya kuwa Simba Sports wameonekana kufanya vibaya kwenye michuano ya kimataifa, kuishia hatua robo finali ambayo wamezoea kuishia kila msimu, na baadaye kwa Tanzania vile vile kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara kuonekana pia kutofanya vizuri. Sasa aliyewahi kuwa kocha wao kwa maana Robertinho Oliveira ameeleza wazi kwamba changamoto za Simba bado ni kubwa na anaona bado ni zile zile ambazo alizikuta na akaziacha. Moja kati ya maeneo ambayo Robertinho ameeleza kwamba ni changamoto ndani ya Simba ni eneo la kiungo, ambapo amewashauri Simba Sports kuhakikisha kwamba wanakuwa wanafanya usajili mzuri wa wachezaji ambao watakuwa ni viungo watakao kuja kusaidia, viungo ambao ni bora zaidi kuliko waliopo hivi sasa. Lakini vile vile eneo la ushambuliaji ameshauri kwamba Simba mpaka hivi sasa hawana mshambuliaji ambaye ni tunaweza kusema kwamba ni mfungaji wa magoli, yani unaweza kuona uhakika naye katika ufungaji wa magoli. Unaona bwana, kwa sasa ufungaji ambao hapo hivi sasa kwa Robertinho Oliveira, yeye anaona viwango vyao bado ni vya kawaida. Kwa hiyo ameshauri Simba Sports kuhakikisha kwamba wanakuwa wanatafuta wachezaji wengine ambao watakuwa na viwango vizuri vya kuscore mabao kama kweli wanahitaji kufika hatua ya fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini vile vile kama wanahitaji kutawala soka la Tanzania. Kwa hiyo nadhani Simba Sports sasa itabidi wamsikie Robertinho Oliveira, kwa sababu hata nakumbuka kipindi anaondoka aliulizwa kuhusiana na usajili wa Simba Sports. Yeye kipindi kile aliweka wazi kwamba anaona kama Simba hajasajili vizuri, na mchezaji ambaye kwake aliona kama usajili ambao Simba aliupatia ni wa beki Che Malone Fondoh ambaye kipindi hicho anafundisha, ni moja kati ya walikuwa ndio wachezaji wapya ambao wameingia ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo kwa hivyo sasa mashauri tu kwamba wa make sure wanatengeneza eneo la midfield, hali kadhalika eneo la ushambuliaji. Eneo la backline hajalizungumzia sana, inawezekana labda umeona kwamba Simba Sports bado kuna namna wako vizuri, lakini mwisho wa siku mimi naona hata kwenye backline Simba bado anaruhusu mabao mengi. Yani ni ngumu sana Simba kucheza mechi alafu asiruhusu bao, maana yake na penyewe hapo bado kuna changamoto. Mwisho wa siku, wewe mtazamaji, wewe unaonaje? Vipi, unaungana na alichokisema Robertinho Oliveira mwamba kutoka Brazil, au unaona mtazamo tofauti? Andika kwenye neno kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na naamini pia kuna wengine wataupitia na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Hii ni Umela Media, endelea kutufuatilia kile inapoitwa leo saa 24 siku 7 za wiki.